Bwana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Issue ya Goodluck Gozbert kuchoma gari moto aina ya Mercedes Benz imekuwa ni story kubwa kinoma noma. Goodluck Gozbert ametoa video ndefu kinoma noma akielezea ni vitu gani ambavyo amevipitia, lakini pia mpaka akafikia stage kuamua kuchoma moto gari aina ya Mercedes Benz ambayo alipewa kama zawadi na Nabii Geordavie. Ilikuwa ni mwezi Disemba mwaka 2021, au sio? Kiufupi ni kwamba mwamba ameona kama ile gari ni miongoni mwa kama ilikuwa na magano fulani ya kishetani, au sio? Kwa hiyo kuchoma moto ile gari ni kama kuondoa laana pamoja na mikosi, lakini pia maagano yote ya kishetani ambayo anaamini kwamba siku ambayo anapewa gari hiyo basi mchungaji Nabii Geordavie wakati akimkabidhi ile gari basi kuna maagano fulani ya kishetani ambayo yalifanyika. Of course hiyo siku Nabii Geordavie alisema kabisa kwamba sauti yako ikasikike duniani kote, lakini mwamba anasema kwamba tangu hiyo 2021 yani hajasikika kabisa, design kama alikuwa anapotea. So kaelezea vitu vingi sana, lakini kuna ile issue ya management yake kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuongeza mkataba mwaka 2020, management ikawa inamzingua kinoma noma, lakini pia mwaka 2021 kipindi ambacho management yake ilikuwa inahitajika haswa kuhakikisha kwamba Goodluck Gozbert ana shoot video, basi management ilikuwa inamzingua kinoma noma. Hiki ndicho ambacho amekiongea Goodluck Gozbert kwamba ilifikia stage kwamba atakuwa amemix ngoma tayari. Tunafahamu kwamba mwamba ni producer pia, so anaweza kama ametengeneza ngoma, kila kitu kimekamilika, ikabaki tu ni swala la kushuti video. Lakini kwenye issue nzima ya kushuti video, management ikawa inazingua kutafuta ma director. So ambacho alikuwa anakifanya mwamba, anachukua ma director ambao ni marafiki zake ili waje kushuti video na kuwalipa. That means kwamba anaingia mfukoni kutoa pesa yake kuwalipa, lakini management ilikuwa haiwalipi kabisa madirector. Sasa moja kati ya madirector ambao wamefanya kazi na Goodluck Gozbert ameweza kumuumbua, tunasema Goodluck Gozbert, au sio, kwamba mambo ambayo ameyasema kuhusu management yake ni uongo mtupu. So ni director maarufu hapa Tanzania, mwongozaji wa video Jowzey amemjia juu Goodluck Gozbert kuhusu kauli zake kuwa management yake ilikuwa haiwalipi madirector na kufanya ngoma zake zisitoke, ambapo anasema huo ni uongo kwa sababu yeye kashuti video 8 za Goodluck Gozbert na katika hizo video 8 ambazo ameshuti zote amelipwa. Lakini Jowzey amesema mwaka 2021 kuna video alimshuti Goodluck Gozbert, tena ni video ya gharama sana, lakini msanii huyo yani Goodluck Gozbert alikataa isitoke na sababu ambazo hazieleweki. So mwamba kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare ile video clip ambayo Goodluck Gozbert anaelezea namna ambavyo management ilikuwa inamwangusha kwa namna moja ama nyingine. Sasa director Jowzey ameandika, tatizo lilianza hapa, hii video tulishuti mwaka 2021, Goodluck Gozbert featuring Upendo Nkone, na ndio video ya gharama sana Gozbert kuifanya, na kwa bahati mbaya haikufanikiwa kutoka kwa sababu za msanii. Msanii aliamua kususa kazi kwa sababu zake mwenyewe ambazo hazina mashiko, na aliamua kufanya haya akijua kuwa kwa gharama zile za video zilizotumika ingekuwa rahisi kwa management kuachia kuja kutoa ile video, lakini management iliamua kuto kuitoa hii video. Kwa nini nimesema haya? Kwa kuwa yapo management ambayo mengi sana wameyafanya, lakini msanii ameongea uongo juu ya management ambayo alikuwa anafanya nayo kazi. Mimi binafsi nimeshuti video 8 za Goodluck Gozbert na zote nimelipwa. Sasa kauli yake ya kusema kuwa video zote amefanya hazijalipwa sio kweli. So hiki ndicho ambacho amekiandika director Jowzey akimjibu Goodluck Gozbert kwa kile ambacho amekiongea. Sasa nimejaribu kupitia pia comments za baadhi ya watu kwenye social media. Huyo kwanza anasema kwamba huyu naye atakuwa kaangalia video fupi za TikTok na hajaangalia interview nzima. Goodluck ikasema management yake Haijawahi kulipa video yake hata moja, ni yeye ndio alikuwa anatoa pesa mfukoni kwake na kulipa kila kitu. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba Gozbert sio mzima kwa sasa. Lakini pia mwingine anasema kwamba hii trend ishawafunika kina Zuchu. Lakini pia mwingine anasema kwamba ila kuchoma benzi bana amezingua kinoma. Lakini pia mwingine anasema kwamba kama ni uongo jitokeze uongee tapeli, yeye kashatoka hadharani kasema nawe njoo ueleze. Lakini pia mwingine anasema kwamba Gozbert angejifungia ndani kwanza, maana ule moshi wa petroli ushaenda kuchanganya ubongo na maji taka. So kila mmoja akatoa ya comment yake. Of course nadhani ni muda wa Watanzania pia kutoa komenti zao kwa hiki ambacho amekiandika Director Jowzey. Lakini kwa stori nyingi za kiburudani, make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati ili usipitwe na stori zetu.